Nakuletea kurunzi ya Qatar 2022, taarifa kubwa zinazogusa headlines hapa hapa Amare kuelekea kombe la dunia huko Qatar kuanzia wiki hii ijayo. Aha, tuanze na taarifa ya kwanza. Ghana yatuma salam Qatar. Katika kujiandaa na mashindano ya kombe la dunia, Ghana leo imetuma salam kwa kuichapa Switzerland 2-0 katika mchezo wa maandalizi ya mashindano hayo. Ghana wako kundi H wakianza kufungua dimba na Ureno Alhamisi ijayo, huku Switzerland walio kundi G wakikipiga na wawakilishi wengine wa Afrika Cameroon siku hiyo hiyo. Full time ilikuwa Ghana wana 2, Switzerland wana 0. Good test for the Black Stars. Maddison akosa mazoezi ya England. Kikosi kiungo James Maddison na hakufanya mazoezi na wenzake wa England kushughulikia jeraha lake la goti. Maddison alitolewa katika mechi katika mchezo wa mwisho wa Leicester kabla ya mapumziko ya kombe la dunia kwa sababu ya majeruhi, ikiwa ni siku mbili baada ya kutajwa kwenye kikosi cha England kitakachoshiriki kombe la dunia huko Qatar. Joto kali lailazimisha Wales kuhama uwanja wa mazoezi. Taarifa ya tatu hiyo. Kikosi cha Robert Page kilikuwa kianze mazoezi kila siku saa 1 na saa 7:30 mchana kila siku kwa saa za huko kujiandaa na mchezo wao wa ufunguzi dhidi ya Marekani siku ya Jumatatu. Pamoja na kuiweka michuano ya mwaka huu wakati huu bado joto ni kali, na sasa wanafanya saa 10 jioni kuanzia leo. Aya, twende tutazame Ronaldo kuwakosa wa Nigeria. Cristiano Ronaldo ataukosa mchezo wa leo wa kirafiki wa Ureno dhidi ya Nigeria kujiandaa na kombe la dunia kutokana na kusumbuliwa na tumbo. Hiyo jana bwana. Mshambuliaji huyo wa Manchester United hakuwepo kwenye mazoezi jana. Ronaldo kwa sasa ametapakaa kwenye vichwa vya habari kufuatia mahojiano yake na Talk TV kwamba United imemsaliti. Kocha wa Ureno Fernando Santos alipoulizwa kama Ronaldo amewaambia lolote, alisema hapana, sidhani kama Cristiano analazimika kufanya hivyo. Lakini pia tutazame Conor Coady anaeleza namna England inavyopambana na joto. Conor Coady anaeleza kwa kina jinsi ambavyo joto linaigharimu England katika wakati ambapo tunaona imefika digrii 32 huko Qatar. Mambo yameshakuwa ni moto. Kombe la dunia linaanza wiki inayofuata na mambo yatakuwa ni mazuri. Sitakuwa na wasiwasi kuona vitu vipya huko Qatar, huko Doha, Qatar. Karibu sana wakati mwingine. Hii ni Amare Media. Karibu sana, najisikie upo.